Leo nimepata bahati ya kusali katika misa ambayo imeadhimishwa na Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Wilbrod Henry Kibozi. Na misa hiyo ilikuwa pale parokia ya Chamwino ambapo alikuwa anatoa kipaimara kwa wanakipaimara wapya, kwa askari wapya wa Yesu Kristo siku hii ya leo. Na katika homilia yake aliongea sana juu ya jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Na masomo haya au homilia hii iliongozwa zaidi na Injili kutoka Luka sura ya 10 aya 25 hadi ya 37. Jirani yako ni nani? Hiyo ilikuwa ni ndio somo kubwa, ndio ujumbe mkubwa, jirani yako ni nani? Na alikuwa anataka wale wanakipaimara waelewe wao kama askari wapya wa Yesu wajue jirani yao hasa ni nani. Je, ni yule anakupa chakula? Ni yule anakupa hii? Jirani yako ni nani hasa? Sasa alitumia mfano ule ambao Yesu aliutumia, ambao kama nilivyosema unapatikana Luka sura ya 10 aya 25 hadi ya 37. Baadaye uende ukasome vizuri eneo hili. Sasa wakati anaeleza hili, akaeleza jinsi yule ambaye alikuwa anasafiri na akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi, akapigwa, akavuliwa nguo, akaumizwa sana, lakini walipita watu watatu baada ya yeye kuumizwa. Alipita kuhani. Kuhani ni kiongozi. Kwa hiyo mtu ungetegemea kwamba kiongozi yule unapokuta kuna mwananchi ana matatizo umsaidie na kwenda kufanya linalotakiwa kwa haraka. Lakini kuhani alipita pembeni kabisa, akamwacha yule aliyeumizwa pembeni. Akapita Mlawi. Mlawi naye aliangalia tu akapita pembeni kama vile ambavyo kuhani alipita. Baadaye akapita Msamaria. Msamaria alimhurumia sana yule ambaye ameumizwa pale, akaamua kumbeba. Akamtibutibu majeraha yake kidogo, akambeba kumpeleka kwenye nyumba ya wageni, kwa sababu yeye alikuwa na safari yake nyingine kabisa. Kamwacha nyumba ya wageni, akalipa bili, wameandika dinari 2 pale, halafu akasema naomba umhudumie, nikirudi kama kuna iliyozidi basi nitalipa. Sasa Yesu aliuliza hapo, jirani ni nani hapa? Je, ni kuhani au ni yule Mlawi? Naturally utasema jirani ni yule Msamaria ambaye alimsaidia yule mtu. Kwa hiyo alipotoka hapa akawachukua wale, yani aliwaeleza wale wanakipaimara. Sasa anataka kuelezea matendo ya huruma. Jirani lazima aandamane na matendo ya huruma. Sasa mara nyingi tumekuwa tukisikia juu ya neno matendo ya huruma, au watu wameenda sehemu fulani kutoa matendo, kufanya matendo ya huruma. Nani anakwenda kufanya matendo ya huruma? Lakini matendo ya huruma ni nini hasa? Je, hao wenyewe wanaofanya matendo ya huruma wanaelewa matendo ya huruma ni nini? Sijui kama wanaelewa ni vizuri, kama hawaelewi basi si vibaya leo tukaangalia hili, tujifunze pamoja, tushuke pamoja kidogo kidogo, tuweze kuona matendo ya huruma ni nini na yako ya aina ngapi. Kwa kujifunza hili tutafanya mimi na wewe na mwingine anayetusikiliza, basi kwa pamoja tufanye dunia hii ielewe vizuri na endelee kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Basi tumeelezwa na Kanisa Katoliki linaendelea kufundisha jambo hili kwamba matendo ya huruma yako katika makundi mawili. Matendo ya huruma yako katika makundi mawili. Kuna kundi lile la kiroho na kundi lingine la kimwili. Kwa hiyo leo mimi nitazama katika matendo ya huruma ya kundi lile la kiroho. Siku nyingine tutaangalia matendo ya huruma katika aina hii ya mwili. Na kote kuna matendo saba ya huruma kwenye kiroho, kwenye kimwili kuna matendo saba. Na leo tutaangalia basi matendo saba ya huruma ya kiroho. Matendo saba ya huruma ya kiroho. Kumbuka nimedoea leo kwa Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, na mimi nikabeba nikasema wale ambao hawakuwepo pale kanisani basi na wao wajue haya matendo ya huruma, matendo saba ya huruma kwa upande wa kiroho. Tendo la kwanza ni kuwashauri wenye mashaka. Kuwashauri wenye mashaka. Manake nini? Manake ni kwamba unaweza ukakutana na mtu anataka kufanya maamuzi anashindwa. Sijui niende anashindwa. Wako wengine hata wako katika stress ambayo labda dada anataka hata kutoa mimba. Wewe ukaenda ukasema hapana, usifanye hivyo, usitoe mimba, hii ni mwiko kabisa, Mungu hataki, usiue, usifanye hivyo. Ukafanya ushauri na yule dada akaacha kweli kufanya ile tendo. Wewe utakuwa umefanya tendo la huruma la kiroho. Umemshauri huyu mwenye mashaka. Pengine yeye kwa akili zake alikuwa anaona kwa kufanya tendo lile basi atakuwa ndo ameokoka, hayuko tena kwenye matatizo. Lakini ukamweleza kwamba kwa kufanya hivyo ataua, atakuwa kwenye matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ni tendo la huruma, kushauri wenye mashaka. Ndugu zangu, mara nyingi unakutana na watu wenye shida mbalimbali, wenye mashaka mbalimbali, wenye stress, ambao wanatakiwa kushauriwa tu kidogo kabla hawajafanya maamuzi mabaya. Je, tunafanya hivyo? Tuseme shauri yake, atajua mwenyewe? Hapana. Tunaambiwa kwa kutoa huu ushauri kwa yule mwenye mashaka, basi wewe umefanya tendo la huruma la kiroho. Sifa Yesu Kristo. Nafikiri hapo mmenielewa vizuri. Tendo la kwanza la huruma la kiroho ni kuwashauri wenye mashaka. Usiogope kutoa ushauri kwa sababu wakati huo unafanya tendo la huruma. Lakini tendo la huruma la pili ni kuwafundisha wasio na maarifa. Wengine wanasema kuwafundisha wajinga. Sasa watu wengine hawaelewi maana ya neno wajinga, wanafikiri kusema kuwafundisha wajinga maana umemuita mpumbavu. Hapana. Mjinga ni yule mtu ambaye jambo fulani halielewi, lakini akishaeleweshwa mara moja na yeye anakuwa sehemu ya watu wanaojua jambo hilo. Kwa hiyo kama wewe unachukua muda wako unafundisha wasio na maarifa, unafundisha jambo fulani ambao wenzako halielewi, na hilo jambo ukiwafundisha linawasaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, basi ujue umefanya tendo la huruma la kiroho. Yawezekana huwa unafanya hivyo lakini hujui kwamba ni tendo la huruma. Unamfundisha mtu jambo fulani, unasema nimemfundisha nimekuta hajui lakini nimemfundisha tu. Unafikiri tu umefundisha tu. Hapana, hujafundisha tu, umefanya tendo la huruma la kiroho ambalo ni la pili. Ndugu zangu, tusiache kufanya mambo haya. Na yani kulingana umekutana na nini, umesoma nini, umelelewa katika maeneo gani, huwezi kujua mambo yote. Kwa hiyo kwa vile huwezi kujua mambo yote, yupo ambaye anajua jambo wewe hujui, yupo ambaye hajui wewe unajua. Basi kama kuna ambaye hajui wewe unajua, nafikiri la msingi usiache kufundisha. Kwa kumfundisha mtu huyo, basi unampa maarifa, na hapa unakuwa umefanya tendo la huruma la kiroho. Hilo ni la pili. La tatu ni kuwaonya wakosefu. Kuwaonya wakosefu. Ndugu zangu, tunajua wote mwanadamu hatujakamilika, si malaika, tunakosa. Kama vile tunapomkosea Mungu, tunakoseana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati mwingine unakuta mtu katika hali ya makosa kabisa, alafu anasema shauri yake. Huyo si mtoto wa fulani, huyo shauri yake, atajua mwenyewe. Unafanya dhambi hapo, unapata dhambi. Onya mkosefu, hata kama inaweza kukugharimu kwa namna gani, muonye mkosefu. Na watu wengine wanasema, kwa mfano kuonya watoto wakiwa bado wadogo, tunaambiwa sasa usipige, usifanye hivi, mtoto sio wako, mtoto ni wa serikali na nini. Lakini angalia namna ambavyo unaweza kumuonya mtoto yule ili aweze kuokoka njia zake, aweze kwenda njia zile ambazo zinampendeza Mungu. Kwa kufanya hivyo unakuwa umefanya tendo la huruma la tatu, kwa kuwaonya wakosefu. Kama unajua kabisa ni kosa analolifanya na wewe hukutaka kuonya, ujue dhambi ile itakuangukia wewe, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kumuokoa yule kwa kumuonya, lakini hukufanya hivyo. Yule mtu ameendelea kufanya makosa kila wakati kila wakati, kwa sababu hakuna mtu aliyemuonya kumuonyesha kwamba ile jambo ni baya. Maana wewe dhambi ile unaibeba. Tuwaonye wakosefu, tuwaonye wakosefu. Kwa kufanya hivyo tunafanya tendo la huruma la kiroho. Hilo ni la tatu. Lakini la nne ni kuwasamehe waliotukosea. Ndugu zangu, nimesema awali hapo, tunamkosea Mungu mara nyingi, tunakoseana wenyewe kwa wenyewe mara nyingi, lakini mwingine anasema mimi kusamehe, yes. Mwingine anasema labda tukakutane kwa Mungu. Unajua kwa Mungu tunakutana katika fomu ya namna gani? Katika hali ya namna gani? Je, mtakutana uso kwa uso na mimi mnamtambuane, useme sasa nimekusamehe? Samehe aliyekukosea. Nimeshatoa video nyingine huko nyuma nikasema kwamba unapomsamehe yule aliyekosea, haumtendei yeye mema, unajitendea wewe mwenyewe. Kwa sababu unajiweka katika usafi wa roho yako wewe mwenyewe, unakuwa mwepesi, unaacha kubeba mizigo. Kwa hiyo hii tuachane na kubeba mizigo, hebu tuwasamehe wanaotukosea. Unapomsamehe aliyekukosea, kumbe tukafikiri ni kawaida tu, kumbe ni tendo la huruma na lenyewe ni la kiroho. Samehe aliyekukosea ili uweze kufanya matendo haya ya huruma. Tunakwenda pamoja nami. Tunafanya haya mara nyingi, lakini pengine hatuyaweki kwenye kundi hili ya kwamba ni matendo ya huruma. Hiyo ni tendo la huruma la kiroho namba 4. Na namba 5 ni kuwaombea wazima na wafu. Mara nyingi tunakuja kusali, tunaomba tukiwa wenyewe, tunamwambia Mungu shida zetu, lakini je, mara ngapi tunaombea wenzetu? Mara ngapi tunaombea wenzetu? Tuko busy wakati mwingine kuombea familia zetu ipate mafanikio, usiwe na magonjwa, kusiwe na familia zetu, yani ni etu etu etu. Lakini hebu piga hatua moja kidogo, ombea na wengine. Ombea na wengine, wazima na wafu. Wako wanaosema wafu na waombea ni kama wajaandaa wenyewe njia zao, shauri yao. Kanisa Katoliki linafundisha kuombea wafu.
Kanisa Katoliki linafundisha kuombea wafu. Tuwaombee, maana wamefika mahali hawezi kujiombea. Tuwaombee hapa, kuna mahali ambapo wapo, Mungu apunguzie adhabu, alegeze, awasamehe ili aweze kuwafikisha kwake mbinguni. Nakumbuka wakifika mbinguni, wakishakuwa watakatifu, wanatuombea na sisi. Kwa hiyo na sisi tufanye matendo ya huruma, kwa sababu wenzetu wako mahali hawezi kujiombea. Lakini wapo wazima ambao wako mahali wamechanganyikiwa, hawezi kujiombea tena. Unajua ukiwa na shida huwezi kuomba, eh? Yaani unashindwa, maneno yakatika, huwezi kuomba. Kwa hiyo ukiweza kuombea wazima na wafu, umefanya tendo la huruma la kiroho. Hilo ni tendo la huruma la kiroho la tano, kuwaombea wazima na wafu. Lakini la sita ni kuwatuliza wenye uchungu. Kuwatuliza wenye uchungu. Uchungu kwa aina nyingi. Mtu kafiwa na baba yake, kafiwa na mama yake, kafiwa na mumewe, na mkewe, na mtoto, amekosa hiki, mtoto kafukuzwa shule. Wote ni uchungu. Yaani kutoa faraja. Pale unapoweza kutoa faraja, toa faraja, kwa sababu faraja ile inakufanya wewe uwe umefanya tendo la huruma la kiroho. Tuliza mwenye uchungu, Mbembeleze, mwambie utapita tu, ni mapito tu, yamekuja na yataondoka. Maneno yako yanaweza yakaponya roho yake. Maneno yake yanaweza kumrudisha tena kwenye mstari, akapata hata nafasi naye ya kujiombea tena. Toa faraja, tuliza wenye uchungu. Tunapoweza kufanya hivyo, tunaendelea kufanya matendo ya huruma ya kiroho. Hilo ni tendo la sita. Tendo la saba ni kuvumilia mateso. Kuvumilia mateso. Mara nyingi wengi tumeumbwa kulalamika tu. Ukikutana na mateso unalalamika tu. Na kila unapozidi kulalamika unachoka. Unachoka. Kulalamika kunachosha. Na unapochoka basi kuna mahali utakufuru. Kuna mahali utasema vibaya. Kuna mahali utasema Mungu hayupo. Alafu hiyo hiyo itakurudia. Kwa hiyo tuvumilie mateso. Unapokutana na mateso, sema ni sehemu ya maisha, Mungu atanilegezea hili, Mungu ataniondolea hii. Tuvumilie mateso. Kwa kuvumilia mateso basi tunafanya matendo ya huruma. Tunafanya tendo la huruma namba 7. Yesu Kristo mwenyewe katufundisha kule msalabani. Kama hakuvumilia yale mateso kule msalabani, wokovu tusingeupata. Wokovu tusingeupata. Kwa hiyo na sisi hebu tunapokutana na mateso tuvumilie ili tuende mbele kwenye hatua nzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tumeona vizuri, haya matendo 7 ya huruma ya kiroho yako kiroho zaidi, yako kwa maombezi zaidi, ni yanamtengeneza mwanadamu, yanamtengeneza yule unayemhudumia, unayemhurumia kuwa katika hali nzuri zaidi ya kumtambua Mungu, kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yake. Asipopata nafasi ya kufanyiwa haya, basi anapotea, hajui Mungu yupo au hayupo, matokeo yake anakwenda mahali pabaya. Kwa hiyo kwa kufanya matendo haya ya huruma ya kiroho yanakusaidia kufagia njia ya mbinguni ya watu wengi zaidi. Mimi wanasema mara nyingi kwenda mbinguni, jamani, hii safari ndefu, tushikane mikono, tushikane mikono wote twende mbinguni. Kumbe kushikana mikono huku ni pamoja na kufanyana matendo ya huruma. Kufanyana matendo ya huruma ni sawa na kushikana mikono kuelekea kwenye njia ile ambayo tunatakiwa kwenda kule mbinguni. Ndugu zangu, niliona niwashirikishe haya ambayo nimeyasikia leo, na sio kwamba sikuyajua, lakini nimeyasikia kwa namna fulani ya kipekee na namna yalivyoungwa na wale watoto wa kipaimara. Kwa hakika mimi imenibariki sana. Nikasema basi na nyinyi niwaletee hili ili tujifunze kwa pamoja, tuone kwa pamoja umuhimu wa kufanya matendo ya huruma, matendo ya huruma ya kiroho. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kuangalia mwanzo hadi mwisho. Naamini umepata jambo, na umepata jambo, na wewe ulisikia hii, kamwambie mwenzako. Kamwambie mwenzako aje angalie video hii, au muelezee kama unaweza kumuelezea, lakini akiangalia video anaweza kupata kwa uzuri zaidi. Lakini zaidi sana tuendelee kufanya matendo ya huruma, tuendelee kufanya mema zaidi, ili mwisho wa siku pale ambapo Mungu ametuandalia tuweze kufika wote bila wasiwasi wowote. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment. Wakati mwingine comment zako zinatufanya tuendelee kujadili zaidi jambo na likawa refu na zuri zaidi, na timu ile ya kufanya dunia mahali pazuri pa kuishi iwe kubwa zaidi, inayoelewa zaidi na kufanya wajibu wake kwa namna njema zaidi. Nikushukuru sana, subscribe kwa sababu inafuata sasa matendo ya huruma ya kimwili. Haya ni ya kiroho. Matendo ya huruma ya kimwili yanafuata. Subscribe kusudi uweze kuipata hiyo mara moja inapokuwa imetolewa. Nakushukuru sana kwa mara nyingine. Bye for now.